Nimejifunza mambo mengi kwenye banda hili la TIA, chuo cha uhasibu, kwa maana ya wamekuja na mbinu mpya mbadala. Halmashauri nyingi na serikali imekuwa ikisisitiza swala la kutoa mikopo kwa wajasiriamali, na bahati nzuri na bunge tulipitisha sheria kwamba iwe 4-4-2, wanawake 4, vijana 4 na 2% kwa watu wenye ulemavu. Lakini mara nyingi sana hizi fedha zimekuwa hazirudi katika mzunguko ule, zinatolewa, zinakusanywa, lakini ile revolving fund tunaita huwa hazirudi katika halmashauri nyingi nchini. Kwa hili, kama mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya uwekezaji wa mitaji ya umma, naona ni wazo ambalo ni wazo jema, na sisi tutaishauri serikali kwamba waone umuhimu wa kukiwezesha kichuo ama wale facilitators watakaokuwa wanakwenda kwenye hizo halmashauri kutoa hiyo elimu, na nina hakika 100% kwamba itakuwa ni fursa kwa wale wote wanaopata hiyo mikopo, lakini itawawezesha kwa uwanja mpana sana, kwa sababu hazitapotea bure. Maana katika namna ambavyo wamenieleza hapa, kwanza wanawafundisha namna gani ya kutambua fursa zinazowazunguka hivyo vikundi ambavyo vinakwenda kukopa hizo fedha, lakini pili ni namna gani waweze kukotoa faida na hasara na mtaji waliopewa, kwa sababu kikumbuka kwamba fedha hizi hazina riba. Ni rahisi sana kwa kikundi ambacho hakijapewa elimu kuchanganya kwamba tulikuwa na shilingi ngapi, pengine mtaji kiasi gani, ni hasara shilingi ngapi, wanakuwa hawajui namna hii. Kwa hiyo niipongeze sana taasisi hii ya TIA, chuo cha uhasibu hapa Mbeya, kwa kuwa na wazo kama hili.
Ni kwamba wakati mwingine tunakosa kufanya kazi vizuri kwa tija kwa sababu ya kukosa watu wa kuweza kutushauri. Nimefika hapa nimejifunza kitu kikubwa sana, hasa wanachotaka kukifanya kwenye halmashauri zetu kwenye upande wa mapato. Kwa mfano, ukusanyaji wa mapato ambao hauna hutumii nguvu. Halmashauri zikusanye bila kutumia nguvu, lakini wanaokopeshwa jinsi ya kurudisha yale, unajua halmashauri zinakopesha kwa ule mfumo wa 442, lakini wakikopesha kwa 442 yani wale wakizitumia hawarudishi. Lakini hapa wanatakiwa wapate elimu kwanza kabla ya kupata huo mkopo, ili wawe na uwezo wa kukokotoa na kurudisha mapato. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana hapa, na mimi nataka niseme hili, mimi nalibeba, ni wazo ambao nataka nimshauri mkuu wa mkoa kwamba hawa watu wa TIA waende kila halmashauri, na kila inapotokea wakati wa kutoa mikopo ni lazima watu wapate elimu kutoka kwa watu wa TIA. Iwe ni lazima, isiwe ombi.
Jina naitwa Ibrahim John Mwampwani, ni diwani wa kata ya Isyesye, halmashauri ya jiji la Mbeya. Ndio, nimetembelea leo kwenye maonyesho haya na nimefika kwenye banda la TIA. Wametupa maelezo mazuri sana kuhusiana na nini wanafanya kama taasisi. Lakini kubwa ambalo mimi nimeliona lina tija sana, kwa sababu mimi ni diwani wa kata ya Isyesye, lakini vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya mipango miji na mazingira ya jiji la Mbeya, na vile vile ni mjumbe wa kamati ya fedha na utawala ya jiji la Mbeya. Na wao katika programu ambayo wameonyesha hapa, wameonyesha vitu vingi ambavyo wanavifanya kwenye taasisi mbalimbali za serikali. Kwa mfano, achana na kama chuo kutoa elimu, lakini vile vile kumbe wanafanya semina kwenye taasisi na hasa kwenye halmashauri kwa ajili ya kuwajengea uwezo viongozi wa halmashauri, madiwani, ni namna gani ya kukusanya kodi kwa ajili ya kuongeza tija ya mapato ya halmashauri, lakini vile vile kuwajengea uwezo viongozi kuwa wabunifu kwenda kwenye kubuni miradi ya kimkakati. Na leo hapa wametupa vitabu, wamenipa vitabu ambavyo vinatoa mwongozo wa namna gani ambavyo mnaweza kama viongozi mkashirikiana na taasisi hii ya TIA kwa ajili ya kuja kuwajengea uwezo. Lakini wamezungumzia jambo la pili lingine kwamba wanajua halmashauri zinatoa mikopo ya 10% kwa vijana, yani maana yake 10% ikiwa ni 4% kwa vijana, 4% kina mama na 2% kwa walemavu. Na sisi halmashauri ya jiji la Mbeya chini ya mstahiki meya Mheshimiwa Dulu Mohamed Issa na mkurugenzi wetu Amede, tunaongoza katika halmashauri nyingi kwa kutoa fedha kwa vijana. Kwa mwaka uliopita zaidi ya bilioni 1 tumetoa kwa wananchi wetu wa jiji la Mbeya. Sasa hawa wenzetu wa TIA wana programu ambayo wanafanya kwenye vile vikundi kabla havijapewa ile mikopo.
Wanaenda kuwajengea uwezo ili zile fedha watakazozipata kutoka halmashauri wasiende kutumia nje ya malengo ambayo halmashauri imekusudia ya kukuza kipato. Kwa hiyo wanawajengea uwezo. Ni moja ya eneo ambalo wamelizungumzia kwamba wanaweza wakashirikiana na halmashauri wakipata fursa, wakawa katikati. Baada ya michakato yote ya vikundi kukamilika, basi kabla hawajapewa, wakishirikiana na halmashauri wanaweza wakawapitisha wale wana vikundi au vikundi vile kuwajengea uwezo ili waende kuwa na matumizi sahihi.
Naitwa Mwalimu Majuto Saleh Njanga, afisa elimu mkoa wa Mbeya. Nimetembelea katika banda la taasisi ya uhasibu. Nimependezwa na programu ambazo wanazitoa pale ambazo zinatolewa na taasisi, lakini nimetoa ushauri kwa taasisi hizo kwamba wakati umefika sasa wa kuweza kuhuisha hata mitaala yao, kuweza kuzalisha walimu hasa wa upande wa ujasiriamali ambao wanaweza kaja kufundisha katika shule zetu za msingi na sekondari, kwa sababu watoto wengi ambao wanahitimu wanashindwa kuendelea kwenye hatua zingine. Kwa mfano darasa la saba tunakuwa na idadi kubwa ya wanafunzi wanaoshindwa hata kuendelea kidato cha tano. Kuna namba kubwa ya wanafunzi ambao wanamaliza wanapata mara nyingine ufaulu wa division 4 ambao hawapati fursa ya kuendelea kidato cha tano au kujiunga na vyuo vya kati. Lakini wangeweza kuwezeshwa elimu ya ujasiriamali, wangeweza kuitumia vizuri sana kwa kuangalia fursa zilizopo katika mazingira yao na ziweze kuwasaidia katika kujikwamua kiuchumi, hasa kupigana na adui umaskini kwa kutumia fursa hizo, na hatimaye kuongeza kipato kwao wao binafsi, lakini pia kwa familia zao, na kuziwezesha sasa zikisha wakiwa pamoja wakirasimishwa, wakisha rasimishwa, ina maana wataweza pia na kuweza kuchangia katika kuongeza pato la taifa.
Na leo ni tukio maalum la uzinduzi wa hii mpango wa uwekezaji kwa fursa zilizopo kwa Mbeya, na sisi kama wadau tumeona ni vizuri tukasogea hapa, na utaona tumekuja na product kama nimeona nikiwaonyesha hapa product kama tatu hivi, lakini kubwa zaidi ni hili la namna ambavyo serikali inatumia fedha nyingi kupeleka kwa wananchi kule chini, hasa wajasiriamali, ile 10%. Kwa hiyo sisi kama taasisi tukasema tusikae bure, tusaidiane na serikali yetu kuhakikisha kwamba fedha hizi ziendelee kutolewa, lakini zitolewe na mwisho wa siku tija iliyokusudiwa iweze kupatikana, na hasa hasa kwa kuwaandaa hawa wadau ambao ni beneficiaries wa huu mkopo waweze kujua namna ya kuzitumia, na mwisho wa siku wakokotoe, watenganishe kati ya mtaji na faida, na mwisho wa siku faida hii wanapoenda kuitumia wajiwekee kanuni binafsi namna gani naitumia, na mwisho wa siku wahakikishe kwamba mtaji unakuwa hadi siku, siku hadi siku, kwa kutenga angalau akiba kwa sehemu fulani. Na ndio maana nimejaribu kuwaeleza waheshimiwa wabunge wa mkoa huu wa Mbeya pamoja na waheshimiwa madiwani wa jiji la Mbeya ambao wamepata bahati ya kupita hapa, nikawaomba hili walione kama ni muhimu, na sisi kama taasisi ya uhasibu kimsingi tuko tayari kwenda kufanya kazi na wadau hawa kwa sababu ni sehemu kabisa ya wajibu wetu pasipo kujali hizo gharama. Lakini kingine kikubwa ni kwamba tunajaribu kushawishi na kuwaelekeza na kuambia wabunge wetu kwamba watusaidie kutupigania kama taasisi, kwa maana ya kusema tunao wataalamu wa kutosha taasisi ya uhasibu kwenye kubuni miradi ya kimkakati ambayo kimsingi tunaamini ndio miradi yenye tija na ambayo inaweza kupunguza kero za halmashauri zetu kuendelea kukusanya kwenye vyanzo vidogo vidogo kwa wananchi kule chini, na badala yake wakawa na vyanzo sasa vikubwa ambavyo vinaweza kuleta fedha nyingi na ambazo zinaondoa usumbufu wa moja kwa moja kutoka kwa wananchi. Lakini vile vile tumekuja na mpango mkakati mzuri tu ambao tunajaribu kuwashawishi wenzetu na halmashauri waone namna gani kujitengenezea roadmap yao ya ukusanyaji wa mapato ambayo na yenyewe itaepusha ile migogoro. Tumeona changamoto nyingi sana, mara mgambo wametumika kwenye kukusanya mapato, mara kimekwenda kimerudi. Tunataka kuona tunakusanya mapato kisayansi pasipo kuleta shida kwa wananchi.
Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa.